Mlisema ya kwamba morali ya Chadema ilishuka kwa kiwango kikubwa kwa sababu mmeeleza ya kuwa kwamba serikali iliingiza chama chenu kwenye uvuli wa mauti kama ambavyo umesema kwa takriban miaka 7. Je, iwapo serikali itaendelea na hicho mlichosema ya kuwa imeingiza chama chenu kwenye uvuli wa mauti ikaendelea hivyo, kama mwenyekiti wa BAVICHA utafanya nini kuinusuru baraza na chama chako katika uvuli huo wa mauti ambao mmesema mmeingizwa kwa takriban miaka 7?
Ndio maana tumesema tunakuja na BAVICHA la kimkakati, kwa maana ya kwamba, nakupa mfano mdogo sana. Tuliandaa kongamano la siku ya vijana duniani ambalo lilipaswa kufanyikia mkoani Mbeya, lakini unfortunately kutokana na muingiliano au kuingiliwa na serikali tulishindwa kulifanikisha. Lakini what was the next point? Haikufanikiwa. And then nini kinafuata? Tunahitaji baraza la kimkakati kwa sababu tutakuwa tunajua tunapokwenda kuanza initiative ya jambo fulani, plan B ni ipi? Una nini cha kuambia vijana mara baada ya plan yao kufail? Common, yani ile common standing ya vijana wa chama. Kama mwenyekiti wa baraza la vijana wa taifa la kimkakati, hatuwezi kufeli katika ajenda kama hizo, kwamba tumeandaa jambo, serikali imeingilia, then iwe ndio imeisha. Hapana. Kuna sisi wengine ambao chama hiki tumezaliwamo, tumekuliamo, tumesomamo na mpaka leo tunakitumikia chama kwa sababu tunaamini katika mabadiliko, tunaamini katika Chadema. Tutafanya kile ambacho kinawezekana, kwa sababu wengine sisi uhai kwetu sio swala la msingi sana. It's okay, we can die, lakini tufe katika mchakato ambao tunadai haki, tunadai uhuru, tunadai katiba nchi yetu. Leo hatuna soka mezani hapa. He was my good friend. Hatupo naye hapa leo. Yuko wapi? Nini kinafanyika mpaka sasa hivi? Miezi imeshapita kutosha, lakini hatupo naye. Leo hii tuko watatu hapa. Anaweza asubuhi akawa Manyila hayupo. Tutafanya nini vijana? Tunahitaji baraza la kimkakati ambalo litaweza kujua tunaanza na nini, tunamaliza na nini, kuhakikisha kwamba vijana wa chama chetu, vijana wa nchi wanaamka kila mmoja kwa nafasi yake kupigania haki ya taifa letu.
Walioko sasa hivi wameshindwa nini kutekeleza hayo?
Siwezi kuzungumzia wameshinda nini, lakini tunaangalia ni wapi tulipaswa kuwepo kama baraza la vijana. Tulipaswa kuwa katika stage hii au tulipaswa kuwa wapi? Yanayoendelea katika nchi hii. Juzi mmeona Alphonse Lusako amekimbizwa na watu ambao wasiojulikana. Leo tumeona juzi Mdude Mbeya ameshikwa, ametoka juzi. Ni makesi ambayo ukiangalia hana msingi. Yaani makesi yapo yapo, lakini vijana wao tumekaa kimya mpaka sasa hivi. Nani umeona amesema amezungumza habari ya Lusako? Muone yupi ambaye amesema kidete habari ya kina Mdude? Sasa tunahitaji baraza la vijana ambalo litakuja straight kutoa plani kwa vijana wote nchi nzima. Tunasimama kwenye staili gani kuweza kudai haki ya wenzetu waliopotea, ya wenzetu wanaopewa makesi, ya wenzetu ambao kila siku wanatekwa. Nondo wa ACT juzi ametekwa, ametupwa Coco Beach. Nini vijana tumefanya mpaka sasa hivi? Tupo kimya, no one is saying. Kama vijana alikuwa kwa Nondo, juzi kwa Lusako na Mdude, kesho kutwa uende kwa Shija, uende kwa Masudi.
Asante.
Kwa hiyo tunamhitaji Masudi kwa sababu ni mtu ambaye anaweza akachukua vijana akawapeleka sehemu sahihi katika mwelekeo huu.
Asante, asante sana, asante sana. Ndugu Shija, BAVICHA lililopo hapa, je, kwa hapa lilipofikia, mmewahi, mmechelewa, mko wapi?
Asante Chief Odemba, ni swali gumu. Ni swali gumu kwa sababu kila tawala au mamlaka yana umuhimu wake. Kila tawala au mamlaka yana umuhimu wake. Kusema tumewahi ni lazima niwe na supporting fact, na kusema tumechelewa ni lazima niwe na kitu cha kuzungumza.
Lakini ukitathmini unaona mko wapi?
Mimi nikitathmini naona kuna mahali tumelega kidogo,
Mmerudi nyuma.
tumerudi nyuma kidogo.
Kwa sababu ni hipi?
Sababu ya kwanza, Baraza la Vijana lina wajibu wa kupigania maslahi mapana ya vijana, lakini vile vile Baraza la Vijana ni mlezi wa kitu kinachoitwa CHASO, Chadema Student Organization. Leo tunavyozungumza, Chief Odemba, ukiangalia CHASO unaona kuna kama mahali hapako sawa sawa. Kwa hiyo ni determination ya kuona kwamba kama kuna mahali tumekosea kidogo, kwa sababu unapokuwa na watu kama wasomi hawakuungi mkono sana au wameshuka chini kidogo katika uungwaji mkono kwenye baraza, maana yake kuna mahali hapako sawa sawa. Kwa ninaweza nikasema kwamba kuna mahali hapajakaa sawa sawa, panahitaji kurekebishwa. Naam.
Asante, asante sana. Tafadhali shikilia hiyo nukta. Na naomba nije kwenu wasikilizaji, na naomba watu wa sauti tafadhali, Tuje huku watu wa sauti tupate mic kwa hawa. Tutatoa nafasi ya watu watatu wa mwanzo kuuliza maswali, lakini naomba nisiwe sehemu ya kuchagua waulizaji. Tafadhali ndugu yangu, utachagua watu watatu wa awali wa kuuliza maswali. Naomba ufanye hilo zoezi kwa haraka haraka tafadhali. Asante. Karibu sana, utajitambulisha, utasema jina lako, lakini vile vile swali lako utasema unalielekeza kwa nani. Kama unalielekeza kwa wote, basi utauliza na ni ndani ya dakika moja. Karibu sana.
Nashukuru sana. Naitwa Frenki Lwakatare,